Fahamu kwamba kupata choo mara moja tu kwa wiki ama mara tatu kwa wiki ni ishara ambayo inakuonyesha katika mwili wako umepungukiwa na vyakula vyenye nyuzinyuzi, hasa katika tumbo. Vyakula hivi ambavyo vinapungua ndipo hupelekea changamoto ya mtu kupata choo kigumu ama kupata choo ambacho kinafanana kama na choo cha mbuzi. Unapoona hali hiyo, usikimbilie kutumia tu dawa bila kutambua chanzo cha tatizo lako. Inawezekana ukawa katika mfumo wako mzima wa mmeng'enyo wa chakula umeathiriwa na vitu vingi, aidha unafanya kazi ngumu ama unakula vibaya au pengine hata hauli vizuri, yani haunywi maji ama ufanye mazoezi ambayo yanastahili kufanyika. Ni muhimu zaidi kuweza kutambua chanzo cha tatizo lako ili uweze kutibia tatizo. Nimekuwa nikiwasaidia watu wengi ambao wanapitia choo kigumu na sasa wameweza kurudi katika hali zao za kawaida, yani wanapata choo walau mara mbili kwa siku mpaka mara tatu. Kama na wewe unatamani kuweza kupata suluhisho ambalo unalihitaji, wasiliana na mimi kwa msaada zaidi.